Kwa majina naitwa Ana Haule.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, mimi na watoto wawili. Mume wangu akasema kwa watoto tuliokuwa nao ni basi, mke wangu tusihitaji tena mtoto mwingine.
Ehe.
Nikakaa mimi nikatamani kuongeza mtoto, mume wangu akawa mkali hataki.
Sawa.
Lakini kukawa kuna ibada ya kugusa msalaba mwezi wa pili mwaka jana.
Ndio.
Nikasema na msalaba kupitia ngome ya Yesu, naomba nishike ujauzito, na nikimwambia mme wangu akakubali,
Ndio. Kwa manake sasa ibada ya kugusa msalaba ukasema na Yesu kupitia kugusa msalaba.
na nikapata ujauzito.
Ehe.
Nilivyokuja kumwambia mme wangu akawa mpole na akafurahi.
Ehe. Ehe.
Hatima yake nikaja kupata mtoto ambaye ni huyu hapa.
Kwa
Akanambia mpe jina mwenyewe, nikaamua kumuita Gideon. Ni anampenda kuliko watoto wote.
Makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito. Ehe.
Shuhuda yangu ya pili, kupitia mtoto huyu Gideon, kipindi cha ujauzito wake nilikuwa na vita sana, mpaka mimba inafikia miezi 5 ikatishia kutoka.
Ehe.
Nikawa naambatana na maombi ya usiku, napiga simu naombewa, nikashinda.
Ndio.
Kufikia miezi 7 tena dalili za kutoka kwa mimba zikanirudia, nikaambatana na maombi ya usiku.
Baada ya kuendelea na maombi nini kimetokea?
Nashukuru Mungu, miezi ikatimia, lakini baada ya kutimia miezi nilipitiliza sana,
Lakini baada ya maombi
nikaandikiwa operation. Siku hiyo nikaamua kuja hapa, ilikuwa ibada ya kikombe, nikashiriki tarehe 20, tarehe 24 nikajifungua bila operation.
Ndio. Kikombe kipya. Ehe. Kajifungua salama kabisa.
Mungu salama, na niliandikiwa operation tarehe 27.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito.